Ya uchaguzi na mipaka IEBC imekamilisha maandalizi yake ya uchaguzi mdogo wa wadi ya Dabaso kaunti ya Kilifi utakaofanyika tarehe 15 mwezi huu. Maandalizi hayo yanajumuisha kutekelezwa kwa kanuni za kupunguza msambao wa virusi vya korona. Hilary Kombe ambaye ni afisa mkuu msimamizi katika uchaguzi huo anasema kwamba mikakati yote ya kuzingatia kanuni hizo imewekwa tayari na kwamba wadau mbalimbali watafanikisha shughuli hiyo.
Kuna mtu anakwenda kotini kuhehera kwa kiongozi.
Wa nomination ya ODM.
Makesheni makofi.
Mimi nitawahimiza kitu kimoja, tarehe 15 tuamshane asubuhi na mapema. Fanye nini? Tuamshane asubuhi na mapema, tujitokeze kwa wingi tukajikomboe, na kujikomboa kwetu ni kupiga kura kwa Dickson.
Tuzingatie amani na sheria. Kuna sheria za IEBC, kuna sheria za usalama. Kwa hivyo tuzingatie, kuna vyombo vya usalama. Ikiwa unajihisi kwamba pengine kuna hatari fulani, wasilisha swala hilo kwa vyombo vya usalama. Kama kuna malalamishi, yawasilishe kwa vyombo vya watu wa IEBC, lakini tusijaribu kuchukua sheria mikononi mwetu. Tuwe watu wa kuhakikisha kwamba tunatembea kwa amani.
Hii kampeni itaisha tarehe 12 jioni saa 12, na tukwambia ile siku ya kuisha kampeni ndio pia iwe siku ya mikutano yote including the training of the agents, na tukakubaliana hivyo. So Bwana DC na ule anaitwa sub commander police, sorry, sub county police commander Malindi wametuhakikishia kwamba kutakuwa na usalama wa kutosha siku ile ya kura na hata kabla na after kura. Kwa hivyo watu wajue kwamba usalama uko na serikali inaangazia sana kuhakikisha kila kitu kinaendelea vizuri.
Mtazamaji, tusalie kuko huko Pwani. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameelezea matumaini yake kwa mwaniaji wa chama hicho katika uchaguzi mdogo wa Msambweni kushinda, akisema kwamba ushindi wake utakuwa ni kama jaribio kubwa sana kwa mswada wa upatanishi wa BBI wa mwaka 2022. Odinga alizuru eneo hilo na kukutana na wenye viti wa chama vijijini. Uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Msambweni utafanyika Jumanne wiki ijayo.
Kingi Imetiwa kwa BBI hii bahari kwa mara ya kwanza.
Isoma BBI na hata kwa BBI tulikwenda kwake vile vile, tukasema BBI ni nzuri sana kwa Kenya nzima, lakini kule pwani tuna matatizo mawili sugu. Kwanza ni tatizo la ardhi, ambao historical land injustices zimekuwa hapa kutoka tulipopata uhuru na kabla. Pili ni blue economy. Blue economy ni utalii, uvuvi. Kule kwengine wanafanya mpaka power generation kutoka kwa upepo wa bahari na mambo mengi kabisa. Blue economy inaweza tubadilishia maisha yetu sisi watu wa pwani. Kwa hivyo tukamwambia haya ukiyaongeza katika BBI sisi tutaunga mkono moja kwa moja, na kweli akatukubalia, zote zimejumuishwa katika hiyo.
Hivi vita wamevifanya kama ni vita vya siasa vingine. Mwingine anasema oh, hivi ni bwana Mvurya na yo. Hapana bwana, hapa ni ngome ya mzee baba, hapa ni ngome ya baba. Hii ni ngome ya baba. Kibira ilikuwa ni nani, ni bed, hapa ni sitting room ya baba yenyewe Msambweni, na tutawaonesha tarehe 15 kwamba sisi hatuna mchezo na wao.
Hii uchaguzi si tu hapa, si hapa tu Kwale, si hapa Msambweni peke yake. Manake hii ni dalili ya kuonyesha kwamba tunaelekea wapi. Sasa tunaelekea kwa hii mambo ya BBI, na sasa mchujo ya kuangalia kama tuko tayari ni mambo kama haya, hii ya Kwale hii, kuona kama timu ya BBI itashinda au itashinda. Kwa hivyo ikiwa kama ODM inaweza kushindwa hapa, BBI itakuwa na shida. Kwa sababu mimi nimekuja kuambia nyinyi ya kwamba jogoo shawika mara tatu, kumekucha, amkeni twende kazi.
Naam, mtazamaji, ili kupata uhondo kamili siku mbili kabla ya kufunga